Sema amen. Ya, nitangulie kusema samahani kwa kanisa. Mambo yanakuwa mengi jamani. Na hasa haya ya kutumia simu sana wakati mwingine inakuja kama changamoto. Sikuwa nimeangalia chochote kuhusu ratiba. Kwa hiyo sikuwa na taarifa kabisa kabisa. Kwa hiyo mnisamehe kwa sababu sikuwa pamoja na wengine katika swala nzima la taarifa za kundi. Lakini neno la Mungu lipo kwetu kwa wingi. Hatuwezi kukosa neno la kuongea na kanisa la Bwana. Sema amen. Niombe tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi wa 20. Na kabla ya msomaji kusoma, pia ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na ninawashukuru watumishi kwa ajili ya nafasi hii walionipa kwa ajili ya kulisha neno siku ya leo. Kwa hiyo aliyoko tayari atusomee katika kitabu hiki cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 20.
Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 20.
17 kwa
Sura ya 5 17 hadi 20.
tunasoma katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuendelee.
Ndio.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. 20 nasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. 21 na mwisho inasema,
Ishia hapo. Ishia 20. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo tutakwenda kuongea neno linalosema kupewa jina la kifamilia. Kupewa jina la kifamilia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kadiri tulivyosoma kwenye kitabu chetu hiki cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi 20, tumeona ni habari za mabadiliko ya mtu kutoka upande mmoja na kuelekea upande mwingine. Kama vile tulivyosoma mstari ule wa 17 unasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ina maana kabla hajaja kuwa kiumbe kipya alikuwa kiumbe cha aina nyingine. Kwa hiyo hapo kuna mabadiliko ambayo yalifanyika ili mtu aje aonekane amekuwa kiumbe kipya. Inaendelea pale kusema kwamba ya kale ambayo ndo yalikuwa anayaishi yamepita, lakini amekuwa amesimama kwenye mambo mapya. Sema amen. Na hatua hii inafanyika pale mtu anapopata ujumbe wa Mungu katika moyo wake wa mabadiliko ambayo ni ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akisema na watu akiwaambia kwamba hakuna ajaye kwangu asipoitwa na Baba. Kwa hiyo Mungu anapokuita wewe ili uje kwa Yesu Kristo, ndo hapo mabadiliko yanatokea. Yale ya kale yanabidi yaondoke ili uanze upya. Lakini nakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba unapompata Yesu Maisha yamekupata wewe. Huu msemo una maana yake kwamba ni kweli unaweza ukawa unaishi kama mtu hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na wakati mwingine tunasema anaishi yule mtu, lakini maana halisi ya huu msemo ni haya mabadiliko tu, kwamba mtu akiamua leo, mimi nimeacha mambo ya zamani, nimeamua kumpa Yesu maisha yangu, hapo kuna mabadiliko. Ndio maana nasema kwamba ukimpata Yesu maisha yamekupata wewe. Ina maana umeingia katika maisha yaliyo safi, maisha matulivu, maisha mazuri zaidi kuliko yale mengine uliyokuwa ukiyaishi. Sema amen.
Amen.
Hapa tutaongelea vitu viwili. Kitu cha kwanza tutaona wokovu au kuokoka. Neno hili ukiliangalia linataka kueleza kwamba kuna tukio ambayo imetokea kwa mtu ambayo si tukio ya kawaida, na kuna kuwepo msaada baada ya tukio hilo ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo tunakuja kuona kusema wokovu au kuokoka, mtu ameingia katika hatari, lakini kunajitokeza msaada unaomtoa kwenye hatari ile. Na kwa sababu tunasema masuala ya wokovu tu kumwamini Yesu Kristo, hatujakita kwenye mambo ya ulimwengu kwamba labda ulifanya ajali na gari wakaja polisi wakakuokoa, sijui umetolewa kwenye mazingira fulani. Hapana, tunamaanisha wokovu kutoka katika dhambi na kuingia katika uzima wa Mungu. Na ndio maana walimu wanafundisha kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana hapa duniani, wakiwa na maana kwamba ukikata shauri la kumpa Yesu maisha yako hapa, kujitenga na uovu wote, tayari una uzima wa milele. Sema amen.
Amen.
Ina maana utakivuna kile ambacho umekipanda hapa chini ya jua. Usitegemee kwamba sisi tutaokoka baadaye au tutaenda mbinguni tu mwaka 2030. Maisha yako ni sasa. Ukiyaweka vizuri, basi umetengeneza njia yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo wokovu huu, Yesu Kristo mwenyewe ndiye mwokozi wa watu ambao wako katika hatari ya dhambi. Kwa hiyo tunakuja kuona ni kitu ambacho hakifanyi na mtu mwenyewe. Wokovu ambao tunauongea au kuokoka kunafanywa na Yesu Kristo ambaye alihatarisha maisha yake ili wewe uliyekuwemo katika hatari unusurike. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo uelewe wazi, tunaposema wokovu katika maisha yetu ya Ukristo ni Yesu Kristo kuacha ukuu wake mbinguni, kujishusha na kujinyenyekesha na kufikia hatua ya kupata mateso na aibu nyingi, ili sisi tuliostahili kufanyiwa vitu ambavyo si vya kawaida tuwe huru mbele za Mungu. Mungu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunakuja kuona wokovu ni kipawa cha Mungu, na watu hawapati wokovu kutokana na matendo yao. Ina maana ili upate wokovu sio kazi yako wewe kuchakarika. Hiyo ni kazi ya Mungu ambayo ameiweka. Akiamua leo wewe unatakiwa uokoke, utaokoka kwa sababu ameshaweka kwenye programu hiyo. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeshughulika na masuala ya kukuokoa wewe. Na baada ya hapo ndiyo mambo mengine yafuate. Hapo utakuwa na imani sasa katika Yesu, utafanya matendo mema, watu washuhudie kwamba hakika wewe uliokolewa kutoka dhambi. Lakini wokovu ni wa Mungu anaofanya kwa watu wake.
Neno letu la pili tutaangalia kuzaliwa mara ya pili. Tunaposema kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa Roho au kuzaliwa na Mungu. Nitaongea maana mojawapo ya kuzaliwa mara ya pili. Tukisema kuzaliwa mara ya pili, ina maana kuna kuzaliwa mara ya kwanza. Na yule ambaye alishazaliwa mara ya kwanza, huyo ndiye anayetakiwa azaliwe mara ya pili. Somo letu linaeleza kwamba kuzaliwa mara ya pili ni mtu kupokea hali mpya ya utakatifu kutoka kwa Mungu. Mtu akizaliwa leo mara ya pili, huyo mtu anakwenda kupokea hali mpya ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Tukikumbuka nilisema mwanzoni kwamba wokovu Mungu ndiye anayeshughulika. Lakini pia hatua hii ya kuzaliwa mara ya pili, Mungu ndiye anayekuletea mambo mapya katika moyo wako, na ni mambo ya utakatifu. Kwa hiyo maisha yako ya kuitwa Mkristo yanatakiwa yategemeane na vitu ambavyo Mungu anavipandikiza kwako. Sio vitu vya wewe kwenda unajitafutia huko ili vikuendeshe katika Ukristo wako. Hapo utakuwa umeshachanganya mambo. Na ndiyo sababu watu wengi wanaitwa Wakristo, lakini kwa sababu hawaambatani na mambo ambayo Mungu mwenyewe anahitaji mtu huyo awe nayo ili maisha yake ya Ukristo yawe yamekamilika, wanakuwa na mambo yao mengine ya kujitafutia. Ndio maana jina la Yesu linatukanwa kila itwapo leo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini tukitambua kwamba Mungu aliyetuita amejieneza, utukufu utamrudia Mungu kila itwapo leo kwa matendo tutakayoyatenda, na watu watashuhudia kweli kweli kwamba Mungu anatenda mambo makubwa katika kanisa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu alipozungumzia habari hizi kwa Nikodemo kwamba ni lazima mtu azaliwe mara ya pili, alileta ulinganifu fulani maisha haya ya kuzaliwa mara ya pili na hali ya mtoto ambaye yuko tumboni mwa mama yake. Kabla mtu hajazaliwa mara ya pili, ni kama vile mtu yupo tumboni mwa mama yake hajazaliwa duniani. Kwa hiyo tutaeleza mambo machache yanayoeleza ulinganifu huu wa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili na mtoto mchanga ambaye yupo tumboni. Jamani, mtoto anazaliwa katika miezi mingapi? Akiwepo tumboni mtoto ili aonekane duniani. Mabinti miezi 9. Lakini inategemea, wengine wanaweza akafikisha mwaka na wengine wanazaliwa hata miezi 7. Na hao wanaitwa kabichi. Inatokea, lakini kiuhalisia na kawaida ni miezi 9. Kwa hiyo tunakuja kuona mtoto akiwepo tumboni mwa mama yake yuko hai au hayuko hai?
Yuko hai.
Yeah. Labda iwe ajali imetokea, kuna wale wanaozaliwa mtoto ameshafariki tumboni. Lakini mtoto akiwepo tumboni yuko hai. Na mtoto huyu ambaye yuko tumboni ana uwezo wa siri. Anapimwa, mtoto anapumua tumboni, lakini ana uwezo mkubwa wa siri ambao haujaja kudhihirika, ambapo baadhi ya mambo Huyo mtoto ana macho ya kuona. Licha atakuwa hana uwezo huo wa kuona, lakini macho hayo ni uwezo wa siri. Ana mdomo wa kuzungumza, lakini kipindi hicho hawezi kuzungumza. Huo ni uwezo wa siri ambao mtoto huyo anao. Ana masikio ya kusikia, lakini hawezi kusikia, ila ni uwezo wa siri ambao utakuwemo ndani yake. Mtoto huyo anapumua kwa mapafu, lakini kwa uwezo wake wakati mwingine tunasema ni uwezo huo wa siri. Ila mtoto anapozaliwa anaonyesha ishara ya kulia na pamoja na kuvuta pumzi. Huyo mtoto anapozaliwa analia na anapumua. Tena ni kwa mara ya kwanza kabisa anafanya hizo ishara. Nimesema ulinganifu huu wa mtoto anapokuwa tumboni tunaulinganisha na wakati mtu bado hajazaliwa mara ya pili. Tumeona hapo kuna uwezo ndani yake, lakini hayo mambo mengi hayawezi kufanya kazi. Na ndivyo alivyo mtu ambaye bado hajazaliwa mara ya pili. Ana uwezo pia wa siri ndani yake, ambao huo uwezo unatokana na Mungu. Na siku ambao Mungu anapomtoa katika yale mazingira na kuja kuzaliwa mara ya pili, anaweka dhahiri yale mambo sasa yanaonekana kwa mtoto. Kama nilivyotaja vile vipengele na mambo mengine yatakuja kudhihirika na kuanza kufanya kazi hatua moja baada ya nyingine. Tumesema macho ataanza kuona, na ndio maana wazazi wao wanaelewa. Kuna wakati mtoto atakuwa amezaliwa lakini ataonekana anatazama ila hawezi kuona kitu. Lakini baadaye itatokea mama labda akimwangalia hivi, akienda pembeni anamuona na yeye anazunguka hivi, akienda hivi anamtazama. Ina maana ule uwezo umeanza sasa kufanya kazi yake uliokuwa umefichwa huko siri, lakini umeanza kuonekana. Baadaye ataanza kuita baba, maneno yanaanza kutamkwa na kadhalika. Lakini pia ndivyo alivyo mtu huyu ambaye anakwenda sasa kuzaliwa mara ya pili. Kuna mambo ambayo yatatokea yaliyokuwepo sirini, ambayo yanatokana na ule uwezo Mungu aliyouweka ndani yake. Na ndiyo maana kuna watu alikuwa na sifa za ulevi, akinywa pombe ili azinduke, yeye ni maji ya baridi, alale sehemu mbaya, matope, ile baridi ndio inakuja kumzindua. Wengine analishwa uji kwa kulazimisha kufungua meno. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo ilikuwepo, lakini anapozaliwa mara ya pili, anapozaliwa na Mungu, utaanza kujifunza vitu fulani kwake, kwamba huyu mtu alikuwa mlevi, sasa hivi hanywi. Huyu mtu alikuwa mzinzi. Hizo sifa zimeanza kufutika, kwa sababu hayo mambo yalikuwepo ndani yake, lakini yalitakiwa yazirishwe kwa uzazi huu ambao Mungu ndiye anayetuzaa upya. Sema amen. Mtoto anapozaliwa kuna vitu ambavyo vinatokea, lakini mara nyingi kuna yale maandalizi mengine yanafanyika. Utakuta kuna vifaa mbalimbali vilikuwa vimeandaliwa kwa ajili ya mtoto, lakini pia anavishwa nguo mpya. Hapa tutasoma, msomaji asome katika kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa 10, na mwingine aangalie Ufunuo 21 mstari wa 2.
Isaya
Isaya 61 mstari wa 10. Mwingine angalie Ufunuo sura ya 21 mstari wake wa 2.
Isaya 61 mstari wa 10, neno la Mungu lasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana arusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi arusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hatua hii kwa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, pia kuna mabadiliko ambayo yanatokea. Anavikwa vitu ambavyo ni vipya, kama yasemavyo maandiko kwamba anavikwa nguo mpya ya wokovu. Kwa hiyo ukiwa umeamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anapokuzaa kwa mara ya pili, pamoja na vitu vingine ambavyo anavileta ndani yako vya mabadiliko, lakini pia unakwenda kuvikwa nguo mpya ambayo itaonyesha ishara. Tafsiri kule wamesema kwamba kama vile bibi harusi na bwana harusi wanavyopambwa, na sisi tunajua kwamba sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakwenda kuvikwa mavazi mapya ya kudhihirisha wazi hakika sisi ni bibi harusi wa Kristo. Na ni watoto wachache sana ambao akizaliwa kwa mara ya kwanza anavikwa nguo iliyochakaa. Ni wale ambao maisha yao tunayaelewa yako chini sana. Lakini wengine kusema kwamba amezaa hospitali nguo iliyochakaa ndio inaenda ya mtoto kule, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Na inatokea hata wengine, tulikumbuka hata kambini pale ndoa ziliharibika kwa sababu hakukuandaliwa kitu kipya kwa ajili ya mtoto. Mama anakasirika, hataki kutoka hospitali, inatokea familia yake inamchukua inampeleka kwao. Kwa hiyo kuna maandalizi yanafanyika, lakini pia Mungu aliye juu ya mambo yote anafanya maandalizi mengi mengi kwa ajili ya mtu anapozaliwa mara ya pili. Wa Ufunuo tusomee 21 mstari ule wa pili.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 21:2. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo bado maandiko yanatuonyesha kwamba tunapozaliwa upya na Mungu, sisi tunakuwa bibi harusi wa Mungu au wa Yesu Kristo, ambao mapambo yako tayari kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni lazima tukubali hatua au vitu muhimu ambavyo tumeandaliwa na Mungu kwa hatua hiyo, baada ya sisi kuzaliwa mara ya pili, tuweze kuvipokea, tuishi navyo kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Lakini wengi wanapoteza hivyo vitu muhimu, na ndio maana Adamu na Hawa katika shamba walikuwa wamevikwa vitu vingi sana, ila shetani alipowadanganya hivyo vitu viliharibika, na ndiyo maana mateso yakaja kwao, na hata hayo yameambukiza ulimwengu wote, kwa sababu wao ndio wazazi wetu wa kwanza. Kwa hiyo kama wangevitunza vile vitu walivyopewa na Mungu, sina utabiri kama maisha yetu yangekuwa ya namna gani, lakini kwa sababu ahadi ya Mungu ilikuwa ya kuishi milele, Pengine mauti yasingekuwepo, haya tunayoyashuhudia kwamba fulani amefisha, fulani amefariki, pengine yasingetokea. Ina maana tungekuwa raha mustarehe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana mambo hayo ndiyo yalikuwa yameandaliwa na Mungu. Lakini kosa kidogo, mambo yaka expire, vitu vikaharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana tutunze vitu ambavyo Mungu anavileta kwetu. Andiko letu la kwanza limetuonyesha kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo tushuhudiwe kwa vitu vipya, tuache kushuhudiwa kwa vitu vya zamani. Lakini watu wengi hawakubali, na watu wengi wanaona hayo ndiyo maisha. Lakini ninakuambia utakuwa unajidanganya bure. Kutoka katika hali ya upagani kuja katika hali ya Ukristo ni mabadiliko. Ni lazima mabadiliko yawepo. Lakini usipoonyesha mabadiliko, Ukristo wako ni kwenye daftari za wachungaji. Ukristo wako unajulikana Jumapili, unapigiana simu, bado naenda kanisani. Lakini mbele za Mungu wewe utakuwa haujulikani kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tudhibitishe wazi kwamba tumebadilika kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Mimi nitasoma andiko hili na mtu mwingine atasoma andiko la Isaya 40:25. Mimi nasoma Yohana Injili sura ile ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Nasoma na mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu mabadiliko yao nimesema yanatokana na Mungu, na Mungu anadhihirisha wazi kwamba wale waliompokea amewapa yeye uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ni wale ambao wameamini kweli kweli jina lake. Hao watu hawakuzaliwa katika mapenzi ya mwili, bali wamezaliwa kutokana na Mungu mwenyewe. Tusomee Isaya 40:25.
Isaya 40:25, neno la Mungu lasema, mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema Bwana, yeye aliye mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesema somo letu ni kupewa jina la kifamilia. Andiko hili la Isaya linakuja kudhihirisha wazi kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, hawezi kulinganishwa na chochote kilicho kiovu. Na yule anayezaliwa na mtakatifu ni lazima awe mtakatifu. Na anayezaliwa katika familia ya watakatifu, huyo anapewa jina la utakatifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo maisha yetu mapya ambayo tumeyazungumza, tunakwenda kupewa jina la kifamilia, familia ya Mungu mwenyewe ambaye ni mtakatifu, nasi tunapewa jina la utakatifu.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutunza vimo maisha ya utakatifu ambayo yatadhihirisha kwamba ndilo jina lako. Lakini unaponuka dhambi, mara moja wewe huwezi kuitwa mtakatifu. Mtakatifu ni mtu ambaye anaondokana na madhaifu yote yale. Na kinachoangusha watu wengi ni matendo ya mwili. Matendo ya mwili yanawatoa watu katika uwepo wa Mungu. Matendo ya mwili yanaondoa mtu katika maisha ya utakatifu. Maandiko yanasema uchafu wote, uzinzi, uasherati, uwizi, uchawi na mambo mengine yote yanayofanana na hayo ndiyo matendo ya mwili. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na mtu akizingatia hayo maisha na kuyaishia mambo kama hayo, huyo mtu ameyatoa maisha yake wazi mbele za Mungu, na huyo mtu amezaliwa na Mungu, amekuwa mtu wa familia ya Mungu, amepewa jina mpya la utakatifu ambalo ndiyo jina la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kinachotakiwa wapendwa ni kuyatunza mambo muhimu ambayo Mungu anayapandikiza kwetu wakati tunapokuwa viumbe vipya baada ya kuzaliwa kutoka katika maisha ya kimwili na kuingia katika maisha ya kiroho. Na ukifanya hivyo unayaandaa maisha yako ya baadaye. Kile unachokifanya sasa hivi ndiyo matokeo yako ya baadaye. Usipofanya vizuri kwa sasa, baadaye huwezi kupokea matokeo mazuri. Unapofanya mambo mabaya kwa sasa, baadaye utarajie hayo hayo ndiyo utakayoyapokea. Na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Amina.